Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Leo ikiwa ni tarehe 26 ya mwezi wa 10 2025, kutokea hapa TAG Magomeni, kipindi hewani ni Umejifunza Nini, na mimi ni Franki Sentore. Bana, leo kulikuwa na ibada maalum ambayo imeandaliwa na kanisa TAG Magomeni kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kuweka wakfu vyombo vya Injili ambavyo ni maono ya mchungaji Danstan Kanemba na ambayo yameweza kuendelezwa na mchungaji Ezekiel Mkamba. Kama unaweza kuona vyombo hapo viko nyuma yangu ni vyombo ambavyo vimetoka China na leo vimewekwa wakfu, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni askofu wa jimbo la Ubungo mchungaji Ezekiel Mbwilo, na ameweza kuwakilishwa na makamu wake mchungaji Samuel Mwaruvanda. Na unavyoweza kuona vyombo vyenyewe ndio kama hivi. Ni moja ya vitu ambavyo vimewekwa wakfu leo. Kuna digital mixer, lakini pia kuna studio imeweza kuzinduliwa siku ya leo, bila kusahau generator pia. Vyombo kama kuviona ni hivi hapa mbele yangu, viko vingi sana, kama kuona ni vizuri. Lakini nitaenda kuongea na watu baadhi, watuambie kwenye ibada ya leo wamejifunza kitu gani. Naamini nawe utakuja kujifunza kitu kwenye hii. Mungu akubariki sana. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina mtumishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Deborah Frederick Joseph Mbunda.
Sawa. Leo ilikuwa ni ibada maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili ya kuweka wakfu vyombo vya Injili na mtumishi wa Mungu makamu askofu wa jimbo Mr.
Ndio.
Ruvanda ameweza kuhubiri kwenye ibada ya leo. Umejifunza nini kwa ujumla kwenye ibada ya leo ambayo ilikuwa special?
Katika ibada ya leo kitu cha kipekee sana ambacho naweza kusema nimejifunza, nitagusia kwenye eneo la ushuhuda.
Ushuhuda.
Tukitazama wale watu ambao wametoa ushuhuda kwa yale mambo makuu ambayo Bwana amewatendea kwa kile kipindi ambacho walichukua tendo la imani kuahidi kwa habari ya hivi vyombo ambavyo tunaviona viko mbele yetu leo, ambavyo kwa siku ya leo ilikuwa ni siku maalumu ama ni siku ambayo special kwa ajili ya kuweka hivi vyombo wakfu.
Yeah.
Kwa kitu ambacho nimejifunza wakati wanatoa shuhuda zao, nimejifunza kwamba unapokuwa unatia nia kufanya kitu cha Mungu kwanza, mambo yako kayaweka pembeni, basi Mungu na wewe anafanya ya kwako kwanza.
Naam.
Tukiona pale mzee kiongozi alitoa ushuhuda wake kwamba alipofanya kwa Mungu naye Mungu akafanya kwake.
Yeah.
Tukiona pia pale upande wa dada Salome naye akatoa ushuhuda wake kwamba Mungu alimfungulia madirisha na baraka zikamwagika zaidi na fursa za biashara zikaendelea kuwa nyingi zaidi. Lakini chanzo kikuu kilikuwa ni nini? Kilikuwa ni kumtolea Mungu.
Mtolea Mungu.
Maana wanasema injili ni moyo wa Mungu. Kwa hiyo tunasema walipochukua tendo la imani wakaamua kutoa kwa ajili ya hivi vyombo vya injili. Mimi yangu ni hayo tu.
Sawa. Sasa mchungaji ametangaza phase 2 ya uchangiaji wa vyombo vya Injili.
Ndio.
Wewe umelipokeaje baada ya kupata ushuhuda huo? Uko tayari kuchangia au bado unajifikiria mara mbili mbili?
Mimi hapa siwezi nikajifikiria. Yeah. Kwa sababu kama mwanzo niliahidi kwa imani na Bwana akanifanikisha, hata sasa naamini Bwana anaweza akanisaidia.
Kuna hii phase 2 na wewe utakuja kwa hii.
Nakosaje kwa mfano? Siwezi nikakosa.
Wow, vizuri sana.
Amina.
Mungu akubariki kwa ushiriki wako.
Amina, ubarikiwe pia mtumishi.
Amen. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Emmanuel Martin Mwangala.
Emmanuel. Kwenye ibada ya leo unaweza kutuambia umejifunza nini?
Namshukuru Mungu, yani nilichojifunza siku ya leo ni kitu kikubwa sana.
Ndio.
Hususan ibada ya kwanza. Ibada ya kwanza nimejifunza kitu kikubwa sana. Mtumishi wa Mungu kazungumzia somo ambalo linasema yafukuze mambo manyonge katika maisha yako.
Mambo manyonge.
Mambo manyonge katika maisha yako inatakiwa uyafukuze.
Unafukuza kwa namna gani labda?
Unayafukuza kwa namna ya kuyakataa. Mambo manyonge unayakataa, ndipo yataondoka ndani mwako. Yaani vile unavyofikiria, yani vile ulivyo inatakiwa ujitabirie mambo makubwa. Yaani pale ulipo inatakiwa usiishie hapo. Inatakiwa upande viwango na viwango.
Sawa. Basi hebu tunaomba basi tuambie mfano wa mambo manyonge ni kama yepi. Kuna mtu ambaye hajui mambo manyonge ni kama yepi. Hebu unaweza kutuambia mfano wa mambo manyonge ni kama yepi?
Mfano wa mambo manyonge ni hali ya kujitabiria mambo ya chini. Yaani hali ya kujitabiria yale mambo ya chini chini.
Kama yepi?
Kama vile unajitabiria kwamba siwezi nikanunua gari, siwezi nikasoma kufikia elimu ya juu sana, siwezi nikafika level aliyofika mtu fulani. Ukishajitabiria kitu kama hiko, Maana umeyakaribisha mambo manyonge.
Mambo manyonge, aha.
Kwa kuyafukuza yale mambo manyonge, yani inatakiwa uvitabirie vitu vikubwa.
Kwa vikubwa ni kama vipi hapa?
Kwamba vikubwa ni kama hivi, kwamba inatakiwa ujitabirie kwamba mwaka huu usiishe niwe nimemiliki gari, au mwaka huu usiishe niwe nimejenga nyumba kubwa sana.
Aha.
Yaani kujitabiria mambo yale makubwa makubwa ndo kuyafukuza mambo manyonge.
Aha. Mambo manyonge.
Lakini bila kujitabiria mambo makubwa huwezi kuyafukuza haya manyonge ambayo yapo ndani ya maisha yako.
Lakini nadhani kila mtu anatamani kuwa na, sidhani kama kuna mtu ana mawazo ya kuwa na mambo madogo. Kila mtu anatamani kuwa na mambo makubwa, kila mtu anakuta na sasa inakuwaje kwa yule ambaye ametamani kwa muda mrefu hapo imeshindikana?
Kwa yule ambaye ametamani muda mrefu alafu imeshindikana, mimi nadhani hapo azidishe kumuomba Mungu. Kwa sababu yawezekana anatamani mambo makubwa alafu swala la ibada kwake ni limekauka ndani yake.
Asichoke kumwomba. Hamna.
Kwa hiyo azidishe kumuomba Mungu, hamna linaloshindikana kwa Mungu.
Aha. Labda katika maisha yako umewahi kujitabiria jambo ambalo ulikuwa hutarajii kama inaweza katokea na limetokea?
Ni mambo mengi sana, lakini naweza nikalisema moja.
Kama lipi?
Ni mambo mengi nimejitabiria na yametokea. Mfano mimi nilijitabiria kumiliki usafiri na limekuja kutokea.
Mwenye kutokea. Labda wewe swala la kuoa kwa umeshaoa kwanza tayari?
Nishaoa na nimeoa, nina mke mmoja na watoto wawili.
Aha. Kwa sasa hivi swala la ndoa kwa vijana wengi imekuwa ni gumzo, ni jambo ambalo kijana ukimuuliza swala la kuoa ni anatakiwa ajitabirie, anatakiwa ajipange kwa muda mrefu. Wewe kwako ilikuwaje? Ilikuwa rahisi au ilikuwa gumu?
Lilikuwa ni gumu kidogo, lakini nilizidisha maombi.
Zidisha maombi.
Kama nilivyokuambia mwanzo kwamba chochote ukitaka kufanikiwa anza na maombi kwanza.
Aha.
Bila maombi huwezi ukafanikiwa chochote. Kwa hiyo nilianza na maombi, ndipo nikapata mke, na kama unavyosoma katika vitabu nasema mke mwema anatoka kwa Bwana.
Okay. Kwa Bwana. Kwa unawaambiaje wale vijana ambao wanakuambia swala la kuoa kwa karne hii, kwa kizazi, kwa sasa hivi ni gumu sana? Unawaambiaje kwanza?
Mimi nawaambia vijana wasikate tamaa. Swala la kuoa ni jepesi sana, ila tu wazidishe maombi.
Zidishe maombi.
Maombi ndio kila kitu.
Aha.
Ila swala la kuoa wasitishike.
Kwa hiyo hiyo ni moja ya jambo ambalo wanatakiwa ajitabirie. Maana sasa hivi ukiwaambia swala la kuoa sema hilo haliwezekani.
Yaani inatakiwa ajitabirie mema, alafu ajitabirie kupata mchumba ambaye ni bora.
Kumbe
Usipojitabiria hivyo utakuja kupata mchumba ambao yani
Ni namna fulani hivi atakupa pressure.
sijui hata nisemaje.
Utakuja kufa mapema.
Nadhani umenielewa.
Naam, naam. Ya imekaa vizuri.
Amen.
Kama unaosikia somo la leo ni kujitabiria mambo makubwa.
Amen.
Kama wewe hujaoa wala kuolewa, jitabirie kwamba unakuja kupata mchumba mzuri, na mtumishi wa Mungu leo ameliongelea sana hilo jambo. Mungu akubariki sana, endelea kufuatilia vipindi vyetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina.
Jina lako unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Justin Edward.
Bwana Justin Edward.
Ndio.
Bana, kama unaweza kuona ibada ya leo ilikuwa ni maalum kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kuweka wakfu vyombo vya injili ambavyo vimetoka China na vimeweza kuweka wakfu na makamu askofu wa jimbo la Ubungo, mchungaji Mwaruvanda. Umejifunza nini kwenye ibada ya leo kiujumla?
Kwenye ibada ya leo nimejifunza vitu vingi, pia nimeweza kushuhudia vitu vingi. Kama nimeona mchungaji ameweza kukata utepe kuweka wakfu vyombo vyetu vya injili ambavyo kanisa la Magomeni limefanikisha kununua, ilikuwa ni ndoto kubwa, hatimaye imeweza kutimia. Tumeweza kupata jenereta zetu mbili, jenereta kubwa. Pia tuna studio nzuri tu kwa ajili ya waimbaji tofauti tofauti, waimbaji wa nje na waimbaji wa kanisani pia kwa ajili ya kurekodi nyimbo zao. Pia tuna vyombo vingi tu, tuna TV kubwa.
Naam, naam.
Tumeweza kujifunza vitu vingi kiujumla.
Aha. Sasa wewe kwa vyombo hivi kwenye swala la injili wewe unajisikiaje kwamba tunapoenda kwenye injili sasa, kwenye upande wa injili baada ya kupata vyombo hivi unalionaje hili swala kwenye upande wa injili hapo mbele?
Nimeweza kujisikia vizuri, nimeweza kusikia amani. Ukiachana na hivyo pia pamoja mimi ni mwanakwaya wa makwaya.
Vipi kwenye injili na wewe umo au
Ya, tunajiona mbali kia kitaifa na kimataifa pia.
kwenye injili?
Ya.
Niwe ni mwinjilisti pia?
Ya.
Unapenda kupiga injili? Kwa hiyo tukipa speaker hapa unatupigia
Ya, ya, ya. Ya, tembeza neno la Mungu pia vijana wanaokoka. Ya, mimi sio
Umesema pia wewe ni mpenzi wa injili na mwinjilisti.
ya.
Tuwashukuru tumekupa mic sasa, ndo muda wako sasa, hebu mhubirie mtazamaji hapo au mpaka aokoke.
Ya, pia mimi ni mwinjilisti, napenda kuwahubiria vijana wenzangu. Sana sana mimi nadili na vijana. Napenda kuwahubiria pia, kupenda kuwashauri vijana. Tusione, yani ujana usifanye kuone kumcha Mungu ni kitu cha ushamba. Wewe kama kijana unaweza ukaja pia ukaungana na sisi kutumika Kueneza neno la Mungu.
Sasa mwambie kijana kabisa mpaka ni kitu gani, mwambie ni kitu gani kimekufanya wewe mpaka umeokoka, ni kitu gani mpaka kinakusukuma wewe kupiga injili. Mwambie kijana hapo. Na yuko mtaani sasa.
Kijana ambaye yuko mtaani. Mimi cha kumshauri kikubwa, muda bado upo. Kijana anaweza kaungana na sisi pamoja kwa ajili
ya kueneza injili.
Ya kueneza injili.
Labda nikuulize, ni kitu gani kilikusukuma kuokoka au umejikuta umeokoka tu bila kujua? Kwa hiyo umekulia kwenye wokovu.
Ya, nimekulia kwenye wokovu. Kifupi nimezaliwa kwenye wokovu, nimekulia kwenye wokovu.
Aha. Okay. Basi wewe umepata neema nzuri ya kukulia kwenye wokovu. Ni wachache sana wapata bahati kama hiyo. Wengi huwa wanajikuta wanakulia mitaani huko, wanakutana na balaa, wengine wanakosa na gari, wengine wanapata ajali ndio wanaokoka. Wewe mshukuru Mungu kwa kuwa umekulia kwenye neema ya wokovu. Mungu akubariki sana kwa mchango wako. Amin, amin. Barikiwe.